Zaidi ya watu 85 wanahofiwa kufariki katika ajali ya ndege ya kampuni ya Jeju iliyotokea uwanja wa ndege wa jiji la Muan nchini Korea Kusini. Kwa mujibu wa Al Jazeera, ajali ya ndege hiyo iliyokuwa imebeba abiria 175 na wahudumu sita imetokea saa 6:03 usiku wa kuamkia leo Jumapili ilipokuwa ikitua katika uwanja wa kimataifa wa Muan nchini humo. Mamlaka ya kupambana na majanga ya moto nchini Korea Kusini imesema ndege hiyo imepata ajali baada ya kuacha njia na kutua kisha kulipuka ghafla katika uwanja huo. Mamlaka hiyo imethibitisha kuwa tayari miili ya watu 85 wakiwemo wanawake 46 na wanaume 39 imeshapatikana na tayari moto uliolipuka na kuteketeza ndege hiyo umeshadhibitiwa. Ikinukuu taarifa ya mamlaka nchini hiyo ya majanga ya moto nchini Korea Kusini, shirika la habari la Yonhap nchini humo limesema matumaini ya kupata manusura katika ajali hiyo yameanza kufifia. Mwandishi wa Al Jazeera kutokea Seoul, Korea Kusini, Rob McBride amesema idadi kubwa ya waokoaji wamefika eneo la uwanja ilipotokea ajali ya ndege hiyo ulioko takriban kilomita 289 kusini mwa mji mkuu wa taifa hilo, Seoul. Nanukuu, ndege hii ilikuwa imerejea usiku wa leo kutokea Bangkok, Thailand. Inaonekana kulikuwa na hitilafu kwenye mfumo wa gia ya kurukia na kutua, na picha zilizosambaa mitandaoni zinaonyesha ikitua kwa kutumia sehemu ya chini ya mwili wake, kisha mlipuko mkubwa ukafuata. Mwisho wa kunukuu. Mashuhuda wanasema kwamba mlipuko ulitokana na ajali hiyo ni mkubwa kiasi kwamba huenda likawa ni janga kubwa kuwahi kutokea, amesema mwandishi huyo. Katika ndege hiyo aina ya Boeing 737-800 inadaiwa abiria waliokuwemo ni raia wawili wa Thailand na abiria waliosalia ni raia wa Korea Kusini. Picha zilizosambaa mitandaoni zinaonyesha moshi mweusi ukifuka juu ya anga la ulipo uwanja huo wa Muan nchini Korea Kusini kutokea eneo ilipoanguka ndege hiyo, na picha nyingine zinaonyesha mabaki ya ndege hiyo hususan bawa la injini likiwa linawaka moto huku maofisa wa kuzima moto wakiendelea kupambana nao. Shirika la habari la Yonhap nchini humo limedai huenda ndege hiyo ikawa imepata hitilafu kutokana na kugongana na ndege wawili, yaani ndege wanyama, jambo lililosababisha hitilafu kwenye mfumo wa gia ya kutua wa ndege hiyo. Kituo cha habari cha shirika la News One kimeripoti kuwa abiria waliokuwemo ndani ya ndege hiyo walikuwa wakiwatumia ndugu zao ujumbe wa simu kuwaeleza kuwa ndege, yaani ndege wanyama, wameingia kwenye injini ya ndege hiyo na hivyo huenda isitue salama kwenye uwanja huo. Ofisa mmoja kutoka mamlaka ya usafiri wa anga nchini Korea Kusini, jina linahifadhiwa, amesema kuingiliwa na ndege wanyama kwenye bawa la ndege hiyo ni miongoni mwa sababu zilizochangia ndege za abiria kupata ajali, japo bado uchunguzi wa ajali hiyo unaendelea. Kaimu Rais wa Korea Kusini Choi Sang-mok ameamuru jitihada za kila namna zifanyike ili angalau kunusuru abiria wanaoweza kuwa hai katika ajali ya ndege hiyo iliyotokea uwanja wa Muan nchini humo. Nanukuu, mamlaka zote zinazohusika katika uokoaji zishirikiane na kupeleka vifaa vyote vinavyohitajika kunusuru abiria waliosalia katika ajali hiyo, imesema taarifa ya ikulu hii ya taifa hilo ambalo linapitia mikiki mikiki ya kisiasa. Shirika la ndege la Jeju ni miongoni mwa mashirika ya ndege nchini Korea Kusini ambayo gharama zake za usafirishaji wa abiria ziko chini nchini humo na lilianzishwa takriban mwaka 2005. Tayari shirika hilo limeshatoa taarifa ya kuomba radhi na kusema kuwa litafanya kila liwezekanavyo ili kuwajibika kutokana na ajali hiyo. Ajali ya kwanza ya ndege ya shirika la ndege la Jeju ilitokea Agosti 2007 ikihusisha ndege aina ya Bombardier Q400 iliyokuwa imebeba abiria 74 na kujeruhi, iliyosababisha vifo vya abiria 74 na kujeruhi wengine kadhaa. Ajali hiyo ilitokea katika uwanja wa ndege wa Busan Gimhae ulioko kusini mwa nchi hiyo. Kwa mujibu wa wataalamu wa anga, wanaamini mfumo wa anga wa Korea Kusini ni imara, hivyo huenda ikawa rahisi kubaini chanzo cha ajali hiyo na kuongeza usalama katika safari za anga za ndege nchini humo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na ajali hiyo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.